Ayo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kujuzana mambo mazuri kutoka Jado Trend. Unayemwona hapo ni Mwijaku. Tunamjua jamaa ana upinzani mkubwa sana na Doto Magari pamoja na kina Issa Tambuu. Ni mshikaji ambaye amekuwa na story ya kuimbaimba tu, kuongea, ni dalali, si waga ni balozi wa nini. Lakini sasa kitu ambacho kimetushangaza au kimetu surprise ni bana kwamba ametambulisha nyumba yake rasmi sasa. Nyumba yake. Sasa ni picha gani ambayo ameionyesha au ni vitu gani ambavyo vimefanya mpaka jamaa amejenga? Siri nzito ambayo imejificha ni hii hapa. Make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification kwenye channel yetu ya Jado Trend. Ni wakati mzuri ambao tunaenda kujuzana kila taarifa na kila update ambayo inajiri na update ambazo zinaendelea. Mwijaku ni mtu ambaye mimi nilikuwa namchukulia poa sana kwa makadirio yangu, lakini ni mtu ambaye kumbe ni mkubwa, mtu ambaye ana pesa. Usimdharau mtu, anasema usimdharau mtu usiyemjua. Ni kweli, yani hiyo nimethibitisha, usimdharau mtu ambaye humjui kwamba yupoje, anaishije. Mwijaku hii ni surprise kubwa sana. Ametuonyesha mjengo ambaye una thamani ya bilioni 4.3. Mjengo ni mkali kweli kweli, mjengo wa kifahari. Unajua heshima kubwa hapa Tanzania ni kujenga, kama kununua kiwanja ujenge. Hivi karibuni tunajua Harmonize ametoka kutambulisha mjengo wake. Sasa huu ni ushindani au ni kuonyesha jinsi gani unawekeza. Sio kwamba unaimba una hela alafu unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Huo ndio ukweli na hiyo ndio kawaida yetu kwa hapa Bongo. Ukitaka kuonekana, onyesha mjengo wako, unaishi wapi, unakaa wapi, tuone kwamba una pesa au vipi. Sio kujiimba kwamba una hela alafu unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Ni mara mbili mfululizo Harmonize katoa somo kubwa sana kwa hawa wasanii au watu wengine ambao wanajitafuta, ambao watu ambao wanatafuta pesa. Ni funzo kubwa sana kwamba hivi umefanya kazi, basi tuone faida ambayo umefanya kazi kwa wapi. Ni kama hivyo Mwijaku sasa katuonyesha mjengo ambao una thamani ya bilioni 4.3. Mjengo mkali sana. Tunajua huyu jamaa ni kitambo sana alikuwa anaongelea mambo mengi, lakini sasa rasmi ametutoa unyonge na tumeamini kweli watu wana hela. Kwa mjengo sio wa kitoto, ukiangalia tu, alafu ni mjengo wa kifahari, mjengo wa kisasa ambao una mandhari mazuri. Kwanza ukiangalia hapo nje, mshikaji amejipata kiukweli. Sasa siri nzito ambayo bado hatujaitoa mpaka muda huu ni kana kwamba jamaa hizo pesa ambazo amejengea hizo nyumba, story ndefu kidogo, lakini make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Sisi tuhakikisha kwamba kila update ambayo inatokea na kila kitu ambacho kinaendelea kinakufikia wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji wa Jado Trend. Najua kuna mshikaji fulani hivi anaitwa Doto Magari. Amekuwa ni mpinzani wake sana muda sana. Ifikia stage akatafuta kiki ya kwamba yeye anaumwa. Tunajua hiyo. Lakini huyu jamaa na yeye ilifikia sehemu akasema amefukuzwa kwenye mjengo, si analala jalalani, ilikuwa ni kiki. Unajua hapa kuishi Bongo kuishi kwa akili sana. Sasa inakuwaje hizo pesa mpaka ametambulisha mjengo? Huyu jamaa ambaye umemuona hapo ni balozi. Ni balozi wa na nimemsahau kidogo lakini nadhani unamjua. Sasa huyo jamaa walikuwa wameingia mkataba na Mwijaku. Sasa Mwijaku kuna kitu fulani yule jamaa alimpatiaga, si gari si nini. Wakaidiana kwamba atafanya biashara baadaye watarudishiana hizo hela. Sasa jamaa huyu alikuwa na mjengo, huu mjengo ndo ulikuwa kwake. Sasa ilikuwaje mpaka sasa hivi unaitwa Mwijaku? Sasa huyo jamaa alishindwa kurudisha ile pesa, basi Mwijaku akamwambia basi isiwe kero sana, mimi naomba tu unipatie nyumba, baadhi ya vitu nitavigharamia, nitamalizia palipobaki, basi mimi endelea kubaki na hiyo kitu ambacho nilikupatiaga mimi. No, hicho ndo kitu ambacho kimefanya mpaka sasa hivi Mwijaku anatamba hapa mjini na ana trend. Basi mimi cha kuwashauri kama wafuatiliaji na watazamaji kwamba ukiwa unafanya biashara fanya kwa akili, wekeza, ujue kwamba ipo siku na utafanikiwa, basi ili uje unufaike kama huyu jamaa. Make sure tu kwamba umesubscribe ili kuendelea kupata taarifa zote ambazo zinatokea na ambazo zinaendelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuhakikisha kwamba kila jambo ambalo linatokea linakufikia wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji wa Jado Trend. Tupo.
Kuwa na wewe mpaka wakati mwingine. Bye bye.